Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Suma Mnazaleti hapa ndani katika ofisi ya The Boss Nails hapa kwa tuzungumze naye mawili matatu bwana. Habari si unajua zilivyokuwa za moto kuhusiana na mambo ya EP ya Lava Lava na nini. Kaka mkubwa Suma Mnazaleti atuambie bwana mambo yake pia. Na kwaje kaka mkubwa?
Ba fresh.
Uko vizuri?
Mungu mwema, alhamdulillah.
Naona kila siku bado kijana.
Uzee unakuja kwa mwanadamu hasipojitunza. Usipojifahamu wewe ni nani na unatakiwa kuwaje, shida inaanzia hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu bado tunajitambua, anatupa nafasi ya kuendelea kuishi. Tupo.
Ndio sasa.
Yeah.
Bwana ndugu yako pia katika industry Lava Lava leo amepost jina la EP yake inaitwa Time, na kaka mkubwa Suma Mnazaleti, hebu tuambie bwana ujio huu wa Lava Lava tangu ametoka Wasafi pia na EP yake na nini, una maoni gani kwanza na jambo hilo?
Naweza nikawa na maoni tofauti. Kwanza kwangu mimi Lava Lava ni msanii bora kabisa, ni miongoni mwa wasanii wachache kwenye mziki wa Bongo Flava huu tuliokuwa nao ambao wana talent kubwa sana ya kuimba kwangu mimi. Na kwa nini nasema hivyo? Ana vocal kali, sauti nzuri, ana melody nyingi. So to me ni one of the best. Unapotaja wasanii mimi kwangu hata watano saba waimbaji ambao Mungu amewajalia vipaji, Lava Lava namuweka. Na kwa nini namuweka? Kwanza Lava Lava naamini ndo msanii pekee aliyetambulishwa WCB akiwa na wimbo mkali kuliko wengine. Kama unakumbuka, Lava Lava alitambulishwa na Bora Tuachane, mwili umebaki kongoro, we nyama.
Yeah, sure.
Ule uandishi nilikuwa sijawahi kuuona na kuusikia kwenye Bongo Flava yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo alipotambulishwa nilishtuka, nikasema Diamond anamleta msanii gani huyu? Uandishi wa kiwango cha juu, melody kali, achana na zile sijui bado bado aiola, zile sasa hazikuwa kali.
Kabisa. Hapo sasa kina Harmonize hizo mwana.
Ndiyo ni Harmonize alitambulishwa. Nazungumzia Wasafi, hakuna msanii aliyetambulishwa na nyimbo kali wakati anatambulishwa kama Lava Lava, hakuna. Kaka, ile Bora Tuachane kaisikilize, achana na bado bado aiola sijui nini sijui. Yaani wasanii wote waliopita Wasafi, mimi naamini Lava Lava ndo alianza na ngoma kali kuliko wengine. Kaka, ule uandishi sio kawaida, ile Bora Tuachane. Wewe hatari wewe, achana nakwambia hizo bado sijui nini nini aiola sijui, labda kidogo Rayvanny aliachia ile Kwetu. Kwetu nayo ilikuwa kidogo nzuri.
Okay.
Kwetu ilikuwa nzuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwa mujibu wa ngoma yake ya kwanza kuwa kali, tutegemee ukalio katika albamu yake.
Amefanya kazi nyingi, lakini pia hata akiwa WCB ametoa hit song nyingi, uandishi mkubwa na nyimbo zake zote zimefanya vizuri. Kuna wakati mimi niliwahi kuwaambia watu fulani hivi kwamba ukisikiliza kwa jicho la mziki, jicho la mziki, talent ya kuzaliwa, pure talent, niliwaambia watu Lava Lava ana talent kuliko bosi wake Nasibu.
Ah, bwana Suma.
Amini ninachokwambia. Ukisikiliza vocal ya Lava Lava, talent ya kuimba ile natural born, Lava Lava ana talent, alikuwa na talent pale WCB kuliko bosi wake. Sema bosi sasa analijua soko la biashara, ana vimelodi vyake, njia njia zake, ujanja ujanja akipita, akiongeza na chamngaze, Lava Lava kwenye giza haonekani. Anaonekana mtu wa kawaida, lakini ulikuwa ukimwangalia talent yake. Lava Lava alikuwa ni msanii hatari sana pale WCB. Kilichotokea mimi nadhani ni Lava Lava alikuwa kwenye watu waliomzunguka wanapiga sana ndele,
Kina nani hao?
si wale waliokuwa pale, yani lile kundi watu walikuwa wanaenda kwa Chamngaze tofauti na yeye alikuwa anaenda kwa Chamngaze na mambo mengine, wazee wa Chamngaze tunaita. Itakuwa wenzake walimzidi ufundi, lakini kwa kuimba Lava Lava kaimba, kwa kufanya mziki Lava Lava akafanya mziki. Nani ajui ngoma za Lava Lava? Ametengeneza hit song nyingi. Tuache story za uongo uongo, tusimchafue.
Sahihi.
Mimi kama Suma 15 years kwenye game naongea, Lava Lava ni moja ya talent kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava.
Tuache stori za zozote zile.
Sawa.
Lava Lava ni hatari.
Tukimalizia Lava Lava hapo hapo, unahisi EP yake ije kwa mfumo wa mapiano, mara hapa katikati alibadilika, mara tajiri, mara sijui mapiano mengi, aende mfumo ule au arudi kwenye mfumo ule ubora tuachane?
Nimeona teaser ina kama mapiano inaanza. Sitarajii kuziona mapiano nyingi kwa sababu zikiwa nyingi nazo zitaboa, kwa sababu sio mziki wake. Lava Lava originated ni mtu anaimba baibuda, ule mziki anaupatia sana yale made de de hatari.
Okay.
Oh, mimi na nyimbo za Lava Lava zote. Lava Lava hatari.
Acha bwana.
Hatari, nisikize mimi hatari. Yaani basi tu sijui watu wanamzungumziaje, lakini mimi naongelea mimi kwa ufundi wa mziki.
Okay.
Lava Lava anajua.
Kwenye playlist yako ngoma za Lava Lava zipo kama ngapi?
Ah, nyingi. Nyingi. Nyingi, yaani ninavyokuambia nyingi. Mimi ya mwisho mwisho hii ndio piano piano hizi baada ya bosi ile, nikaona aniache kidogo, lakini huko nyuma nimesikiliza mziki wa Lava Lava jamani, nimesikiliza, sio mnafiki.
Okay.
Suma, wakati Lavalava yupo Wasafi, watu wengi walikuwa wanasema kwamba Lavalava anajua, ana kipaji kama unavyosema, lakini wanasema hana nyota, yaani kwamba anafanya vitu lakini watu kama hawamuelewi tu. Sasa hivi ni Lavalava ambaye anajitegemea, unategemea pengine kuona sasa cha mng'aza, yani mtu mwingine
Nyota yake anarudi.
Na nategemea mziki mkubwa. Nategemea mziki mkubwa kutoka kwa Lava Lava. Siamini kama ataniangusha. Simuoni kama ni
muziki mkubwa alikuwa anaufanya, lakini wanasema hana nyota.
sasa kwenye nyota hapo, kwa sababu alikuwa amezungukwa na watu magwiji ambao nyota zao zilikuwa zinang'aa kumzidi. Nadhani yuko mwenyewe sasa hivi, inawezekana nyota yake ikarudi, kwa sababu kwenye wengi kuna kushikiliana pia sometimes. Kwenye wengi kuna mengi, kwa sababu pale kulikuwa kuna vita, kila mtu anahitaji kumuonyesha bosi mimi nafanya hichi, kila mtu anahitaji jamii ione. Huwezi jua, lakini mimi natarajia mziki mkubwa, natarajia kuona nyota yake inang'ara zaidi. Yeah.
Kwa wale aliokuwa nao zamani wote, Lava Lava yeye ndio alikuwa ndo best artist kwenye label WCB. Maana yake hapo ameanza kwenye generation ya kina Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava mwenyewe, Queen Darleen, plus akaja na Zuchu. Umeona? Kote hapa Lava Lava alikuwepo. Kwa hiyo nataka kutuaminisha kwamba Lava Lava alikuwa ni best artist ukiachana tu na masuala ya nyota labda kuonekana na kutokuonekana.
Ni best. Yani to me ukiniambia wasanii wenye talent ambao wako vizuri, wameumbwa na Mungu, wana talent kubwa, mi siwezi kuacha kumtaja Lava Lava. Siongelei hit song kashafanya, kwa sababu kila nyimbo yake ilikuwa ina hit kutokana na lebo aliyokuwa nayo na fan base aliyokuwa nayo. Lakini ukiniambia hata sasa hivi hayuko kwenye lebo, nitaje wasanii waimbaji, kwa mimi Lava Lava yuko 10 bora na hawezi kuwa namba 10. Yuko 10 bora na hawezi kuwa namba 10. Yaani unapomtaja watu wenye vocal iliyonyooka, utawataja akina ALIKIBA, utamtaja Harmonize, utamtaja Rayvanny, utamtaja Marioo, utaenda kwa Jay Melody, utaruka wapi kumtaja Lava Lava? Utamtaja Mbosso, lazima umtaje na Lava Lava. Unamuacha kwa nini wakati mziki wake unajieleza, sauti yake inasikika? Afu anaandika sana.
Eh bana. Shida ndo mapiano, Lava Lava sasa hivi kabadilika bwana. Mapiano.
Nadhani amapiano ilikuwa ni sehemu tu ziliibuka hapa katikati, kila mtu kafanya. Wewe hata mimi nilipiga amapiano na Chino. Fresh bwana.
Uko ruke nazo tu mfumo.
Sasa utafanyeje? Watu wanataka midundo hiyo.
Okay.
Ila mziki sina shika naye na talent yake.
Sema kuna namna pia msanii akiwa Wasafi, kuna namna washikaji kama wanakuwa wachache sana kuliko generation ya akishatoka Wasafi. Mpaka leo Suma umeliongea hilo kipindi ambacho Lava Lava ashatoka sasa sio Wasafi tena. Kwa nini inakuwa hivi?
Mimi nishawahi kuongea, mimi nishawahi kumuongelea Lava Lava kwenye interview zangu zingine kwamba ni msanii mzuri. Na mimi nadhani ndo msanii pekee ambaye sio muongo. Unapotaja wasanii ambao sio waongo, lakini pia hawana wivu na maendeleo ya wasanii wengine, mimi ni mmojawapo kwenye hii nchi. Mimi sihofii kusema ukweli kunapokuwa na jambo la ukweli. Siwezi kuwaaminisha Watanzania au kuendelea kusema eti Lava Lava hana talent, nitakuwa muongo wakati talent yake naiona. Lazima nimpe maua yake, ni mdogo wangu. Lava Lava ni msanii mkali kabisa.
Ndio sasa. EP yake hapa hapa worldwide kwa unavyoidhania.
Sijaisikiliza, siwezi kuwa muongo, ila nasubiri itoke. Naamini itakuwa bonge la EP.
Okay.
Kabisa.
Shout out kwa mdogo wako bwana.
Saluti kwake.